Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejindana lakini pia na nje ya Tanzania. Injinia Yanga tutafanya usajili mkubwa. Injinia Hersi Saidi ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano lakini pia mwenyekiti wa kamati ya usajili ndani ya klabu ya Yanga Sports Club amesema kwamba Yanga Sports Club wanakwenda kufanya usajili mkubwa kupitia dirisha kubwa la usajili ambalo litafunguliwa mara baada ya kumalizika kwa ligi kwa msimu huu wa 2020 2021. Uongozi wa klabu ya Yanga umetamba kuwa upo kwenye mipango mizito ya kukisuka upya kikosi chao kitakachofanya vizuri na kuandika rekodi mpya katika michuano ya Afrika mwakani. Katika kufanikisha hilo, uongozi wa kampuni ya GSM ambao ni wadhamini wa klabu chini ya mkurugenzi wa uwekezaji ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano na usajili, Engineer Hersi Said amefunguka kujipanga vizuri kuhakikisha wanatimiza hilo. Yanga hadi hivi sasa wamefanikisha usajili wa mastaa watatu ambao ni Shaban Djuma wa AS Vita, Dickson Ambundo ambaye anakipiga Dodoma Jiji, lakini pia na David Bryson wa KMC pia, huku pia wakiwa kwenye mazungumzo na kumrejesha nchini striker Heritier Makambo aliyebakisha mkataba wa mwaka mmoja wa Horoya AC ya nchini Guinea. Akizungumzia mipango ya usajili ya Yanga, Hersi alisema tunajivunia mafanikio makubwa ambayo kikosi chetu kimekuwa nayo kwa msimu huu na ni wazi hili linatokana na usajili bora ambao tuliofanya mwanzoni mwa msimu. Kama utafanya tathmini basi utagundua kuwa kati ya wachezaji 16 ambao tumewasajili msimu huu ni wachezaji wasiozidi watatu ndio wameshindwa kuwa na mchango mkubwa kwenye kikosi pia kwa sababu mbalimbali. Na niseme kuwa hatujamaliza kuijenga timu. Msimu ujao tutafanya usajili mkubwa na wachezaji bora ili kutimiza azma yetu ya kurudi juu katika michuano ya Afrika. Tunaandaa kikosi bora kitakachoweza kufanya hivyo. Kuhusu maendeleo ya klabu, akagusia na jambo hilo. Tuna furaha ya maendeleo ambayo klabu yetu imeyapata mpaka sasa kulinganisha na misimu miwili mitatu nyuma. Tumekuwa na maendeleo makubwa katika maeneo kadhaa kama vile ustawi wa kiuchumi, utendaji, usajili bora wa wachezaji, bila kusahau kwenye uongozi. Thamani ya Yanga kuelekea mkutano wetu mkuu utakaofanyika Juni 27 mwaka huu, tunatarajia baada ya kukubaliana katika masuala ya mabadiliko ya kiuendeshaji wa timu yetu, utafuatia mchakato wa kuithaminisha klabu yetu, na ninaamini thamani ya klabu hii ni kubwa kuliko klabu yoyote hapa nchini. Kuhusu kufukuza makocha, nisingependa kuongea sana kuhusu mapungufu ya wakufunzi wetu waliopita kuanzia kwa Zlatko Krmpotić mpaka Cedric Kaze. Ninachoweza kusema ni kwamba maamuzi yaliyofanyika juu ya makocha wetu yalikuwa sahihi na kwa maslahi mapana ya klabu yetu. Kuhusu ubora wa Simba kwa sasa, Simba tayari wako kwenye mafanikio, Yanga wako kwenye mchakato wa kwenda kwenye mafanikio. Wanaonyesha kiwango kizuri sana na ni jambo zuri kwao kama klabu. Lakini niweke wazi kuwa sisi tumewaacha mbali sana na wala hatujifananishi na Simba kwa kuwa Yanga ni taasisi tofauti na kila mtu anajua anapozungumzia swala la mafanikio basi Yanga ndiyo timu inayozungumzwa zaidi kwa Tanzania. Ishu ya ubingwa msimu huu, Yanga ni timu kubwa na ninaweza kusema sisi hatupo kuwasindikiza wengine. Ni kweli nilisema kuhusu ishu ya ubingwa msimu huu, tayari tumefanikiwa kushinda ubingwa wa Kombe la Mapinduzi. Tunakwenda kucheza nusu fainali ya Kombe la Shirikisho na tutafika fainali na tutamfunga yeyote ambaye tutakutana naye katika fainali, iwe ni Simba au Azam, na tutaweza kutoa kombe hilo. Kuhusu ligi kuu bara, mpaka sasa tupo kwenye nafasi ya pili kwenye msimamo na tuna nafasi ya kushinda ubingwa msimu huu. Kama uongozi tumeweka wazi kwa watendaji wote wa klabu kuwa unapohusika na Yanga ni lazima uweze kutoa ubingwa na si vinginevyo. Kuhusu ujio wa Manji, sisi GSM hatuna shida yoyote na mtu anayetaka kusaidia Yanga kupitia uwekezaji na mara zote tumekuwa tukisema hivyo, si tu kwa Manji bali yoyote ambaye anataka kuisaidia Yanga katika uwekezaji anaruhusiwa kuja. Huo ndio ujumbe mzito ambao aliweza kutoa au yale mambo ambayo yameendelea au maongezi ni kati ya Global huko pia na Engineer Hersi Said. Amegusia sehemu zote, ubora wa Simba, mbio za ubingwa, lakini pia akaelezea nusu fainali ya kombe la Azam Sports kwamba Yanga wanakwenda kushinda ubingwa huo, lakini pia akazungumzia kwamba Yanga ni timu ambayo ina mafanikio makubwa kuliko timu yoyote hapa Tanzania, lakini akasema mtu yoyote asilinganishe Simba na Yanga. Yanga wamepiga hatua kubwa, lakini pia Yanga ni taasisi ambayo inajitegemea na ni taasisi kubwa sana. Ni mambo mengi ambayo ameyazungumza. Kama utakuwa umenisikiliza vizuri, utakuwa umezipata pointi kubwa yale yote ambayo anayazungumzia Engineer Hersi Said, lakini pia anakuambia kwamba wanakwenda kufanya usajili mkubwa kupitia msimu ujao ili kuimarisha kikosi chao, lakini pia akasema kwamba hata usajili ambao wameufanya kwa msimu ambao tunakwenda kumaliza umekuwa ni usajili bora kabisa. Zaidi ya wachezaji 16 ambao wamewasajili ni wachezaji watatu ambao wameonekana kutokufanya vizuri. So kupitia dirisha kubwa la msimu ujao, yani mara baada ya kumaliza Msimu huu wanakwenda kukamilisha sehemu ambazo zina mapungufu ili kuimarisha kikosi ili wafanye vizuri zaidi. Je, unahisi Engineer Hersi Said katika usajili uliopita alikosea wapi na msimu ujao akosoe wapi ili Yanga Sports Club kwa msimu ujao kimataifa, lakini pia na katika ligi za ndani wafanye vizuri zaidi kuliko ambavyo wamefanya msimu huu? Unaweza ukashare kwenye upande wa comment in comment section. See you next. Bye bye.